Sema kwa sababu ni Mungu Baba yeye yule aliyekuumba na aliyekupa uhai na aliyekuweka nguvu ndani yako. Bwana asifiwe. Leo hii katika hali ya kuvunja mkate tuna maneno mengi sisi husema ama sakramenti, breaking of the bread. Bwana asifiwe. Hayo ni moja yake maneno au jina ile kuvunja mkate unaitwa. Bwana asifiwe. Au Holy Communion. Bwana asifiwe. Tunapotazama neno hili Holy Communion ni jambo ambalo ni takatifu, kwa sababu pale tunaambiwa tuwe watu wa kuchukua kwa pamoja. Bwana asifiwe. Tulapo au tunywapo, tule kwa pamoja na tunywe kwa pamoja na katika hali ya ushirika. Bwana asifiwe. Wakati mwingine nilikuwa najiuliza, lakini sikujiuliza kama wale watu wa zamani walipo gairi wakasema tutakulaje na kula na kunywa mwili wa Yesu Kristo. 20.
Agĩcoka akĩoya mũgate, na arĩkia gũcokeria Ngai ngatho akĩwenyũranga, akĩmane akiuga atĩrĩ, "Ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũkũneanwo nĩ ũndũ wanyu, ĩkagai ũũ getha mũndirikanage." Ningĩ no taguo marĩkia kũrĩa akĩmane gĩkombe kĩu akiuga atĩrĩ, "Gĩkombe gĩkĩ nĩkĩo gĩa kĩrathimo kĩrĩa kĩerũ thĩinĩ wa thakame yakwa, o ĩrĩa ĩgũitwo nĩ ũndũ wanyu.
Bwana asifiwe. Haya, hebu soma 21.
No rĩrĩ, guoko kwa mũndũ ũrĩa ũrĩngunyanĩra kwĩ haha hamwe na niĩ, o metha-inĩ ĩno."
Amen. Bwana apewe sifa. Yesu, hebu soma kwa Kiswahili, brother.
Akatoa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa akisema, "Huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu." Kikombe nacho vivyo hivyo baada ya kula akisema, "Kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu. Walakini tazama, mkono wake yeye anayenisaliti yupo hapa pamoja nami mezani."
Bwana asifiwe. Haleluya. Yesu anatoa mkate akashukuru, akaumega, akawapa, akisema huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu. Bwana asifiwe. Mwili huu wa Yesu Kristo unatolewa kwa ajili yenu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kuna jambo inayotendeka hata leo hii kwa ajili mwili huu unatolewa kwa ajili yetu sisi wote. Bwana apewe sifa. Pasipo kuweka mshangao au kuweka walaki ndani yetu. Bwana asifiwe. Yesu Kristo akatoa mkate na akashukuru. Anaumega tu kama ilivyo kawaida yake kumega. Bwana asifiwe. Huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu. Akafananisha mkate ule na mwili wake vile utakaomegwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kwa hivyo jambo hili tulifanyalo katika hali ya hii kuvunja mkate au kula mkate au meza ya Bwana ni katika hali ya ukumbusho wake. Bwana asifiwe. Kwa ajili yeye mwenyewe ndiyo alianza jambo hili. Haleluya. Na akasema fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kikombe nacho vivyo hivyo baada ya kula akisema kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu. Bwana apewe sifa. Kumbukeni Yesu Kristo wakati ule alifanya, alikuwa na wale wanafunzi wake au tuseme mitume. Bwana asifiwe. Wakiwa kwa pamoja pale mezani ile. Yeye hana ile jambo ya kusema wewe fulani na fulani na fulani la usile. Kwa nini nimekuambia kuhusu hiyo andiko ya hapo la mstari wa 21? Walakini tazama, mkono wake yeye anayenisaliti upo hapa pamoja nami Mezani. Bwana apewe sifa. Uko pamoja nami hapa mezani, mkono wa yeye yule anayemsaliti. Bwana asifiwe. Haleluya. Ukijiuliza ama ukitazama na kuangalia, uone mwana wa Bwana, mwana wa Mungu, wakati anasema kikombe hiki kunyweni, mkate huu umegeni, hapa kuna yeye yule anajua anamsaliti. Bwana apewe sifa. Na anajua kabisa wewe ni msaliti kwa njia yoyote ile, wewe ni msaliti na utanisaliti. Bwana asifiwe. Manake hiyo ni jambo liko ndani yake. Maana imeandikwa, maandiko imeandikwa, ni sharti mwana Adamu atashikwa, atapigwa, atateswa, atafanywa mambo hayo yote. Bwana asifiwe. Mambo yale itakayomtendekea mwana Adamu, na atauawa, atasulubiwa. Yesu Kristo alisha unabii kifo chake. Haleluya. Na anasema tu hata huyo aliyemsaliti alikuwa mezani naye. Bwana asifiwe. Hata anayemsaliti mkono wake uko pale katika meza ya Bwana, ili atimize ile iliyosemwa, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Bwana asifiwe. Ili neno litimie. Hakumwambia fulani wa fulani hatutakula pamoja na wewe. Haleluya. Dada, ndugu, leo hii wewe sio mwamuzi. Wewe sio mwamuzi. Ikiwa Bwana wetu Yesu Kristo hakubagua yeye yule atakayemsaliti. Bwana asifiwe. Ale mwili wake na anywe damu yake. Bwana asifiwe. He allowed, alikubali. Na wewe huwezi kusema fulani au fulani asitende. Bwana asifiwe. Wacha mkumbuke Bwana wake kwa namna na jinsi anavyotaka kumkumbuka Bwana. Bwana asifiwe. As much as I know, huyu ni msaliti. Bwana asifiwe. Yuko hapa pamoja nami. Haleluya. Ukiendelea hapo 22 kuna jambo inasema. Hebu sikia, soma brother usikie.
Nĩgũkorwo ti-itherũ mũrũ wa mũndũ nĩegũthiĩ o ta ũrĩa ũhoro wake wathĩrĩirio, no mũndũ ũrĩa ũkũmũkunyanĩra, kaĩ ũcio arĩ na haaro-ĩ! Nao magĩitĩka kũũrangania o ene nĩ ũrĩkũ wao ũngĩka ũndũ ũcio.
Hebu soma.
Kwa kuwa mwana wa Adamu anaenda zake kama ilivyoshuhudiwa, lakini ilivyokusudiwa, lakini ole wake mtu yule amsalitie.
Ilivyokusudiwa.
Wakaanza kuulizana wao kwa wao, ni yupi miongoni mwao atakayelitenda jambo hilo?
Bwana asifiwe. Hebu tazameni Bwana Yesu Kristo, unyenyekevu wake aliokuwa nao hata dakika hii. Aliposema anayemsaliti yuko hapa pamoja nami mezani, kwa kuwa mwana Adamu aenda zake kama ilivyokusudiwa. Bwana asifiwe. So whether hata kama ni Judas aseme asiseme, mwana Adamu mpaka apitie yale atakayopitia. Bwana apewe sifa. Manake jambo hili ndilo lililokusudiwa litendeke kwake. Bwana asifiwe. Haleluya. Iwe wanamdhihaki wasimdhihaki, iwe watamtukana wasimtukane, Yesu Kristo anasema kwa kuwa mwana Adamu aenda zake kama ilivyokusudiwa, lakini ole wake mtu yule anayemsaliti. Bwana asifiwe. Ole wake mtu yule anayemsaliti mwana wa Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Ole wake. Alijua baada ya hii yeye yote yule anayemsaliti, ole wake. Kuna jambo linakuja kutendeka juu ya yule anayemsaliti. Wamekuwa pamoja, wamekula pamoja. Bwana asifiwe. Hata labda walivunjana kasamaki. Kumbuka hata yeye alikuwa mweka hazina. Bwana asifiwe. Judas. Lakini hapa hata wanapokula, mkono wa Judasi uko juu ya meza ile ya Bwana. Bwana asifiwe. Haleluya. Na anajua for sure yeye ndiye atakayemsaliti, yeye ndiye atakayemuuza. Bwana asifiwe. Na Yesu Kristo hakumuondoa pale mezani, hakuwa na huzuni, manake vivyo hivyo ndivyo inavyokusudiwa kutendeka. Bwana asifiwe. Nataka kuambia jambo moja, dada na ndugu katika Kristo Yesu, siku hii ya leo. Waweza kuwa umepitia mambo mengi. Bwana asifiwe.
Shida, tabu nyingi zaidi, matukano, laana, kukataliwa, unakuwa reject. Bwana asifiwe. Wewe sio ulirejectiwa kwanza. Yesu Kristo alirejectiwa mbele zako. Bwana asifiwe. Wewe sio ulilia kwanza, Yesu Kristo alilia kwanza kabla ulie. Bwana asifiwe. Alitaabika kabla wewe mwenyewe utaabike ndani ya moyo wako. Imagine rafiki yako, ukijua huyu ndio ameniuza, huyu ndio atakayeniuza, na yuko hapa na mezani kwako nyumbani yuko, na mnakula naye, mnakunywa naye. Haleluya. Bwana asifiwe. Wenzao wakaanza kuulizana, wafuasi walianza na kutazamana, ni nani atakaye kumsaliti Yesu? Kati yao hawakuweza kumtambua atakaye msaliti. Bwana apewe sifa. Lakini Yesu hakuambia hawa. Bwana asifiwe. Lakini aliambia yote ule mkono wake uko juu ya meza, sivyo? Na hawa wanaanza kuulizana maswali, ni nani? Manake hawangefikiri ni nani anayeweza kati yao au miongoni mwao kutekeleza tendo kama hilo. Bwana asifiwe. Hawange imagine that it is one of them, ni mmoja wao. Kila mahali kuna kamoja kutokea. Haleluya. Wakati ule kumenyamazwa, watu wako kimya, watu wanaendelea vizuri, kanatoka Kajudasi, sijui kutoka wapi Kajudasi. Bwana asifiwe. Na Kajudasi ni kabaya sana katikati na miongoni mwa Mungu. That spirit. Uweni yako spirit. Kataeni yako ka spirit. Bwana asifiwe. Ni uchungu mno. Lakini jambo la kunifurahisha katika hii communion ya Bwana iko na kile tunaita unity. Bwana asifiwe. Iko na unity. Amen. Ukiangalia tunaposema communion, hapo iko na unity, union, ushirika. Bwana asifiwe. Kali sana ambao sio ya kuvunjika. Chakula au meza ya Bwana, niwaambie leo hii ni tendo ambayo hutuunganisha sisi wote. Bwana asifiwe. Kama familia ya Mungu. Meza ya Bwana ni tendo ya kutuunganisha sisi wote tuwe pamoja kama familia ya Mungu. Bwana apewe sifa. Na inatuleta karibu, inatuleta karibu, inatuunganisha kabisa kabisa na Kristo Yesu. Bwana asifiwe. Because once tumekuwa kama familia ya Mungu, already tushaunganishwa na Kristo Yesu. Na ndio posa tunaitwa partakers. Amen. Kwa sababu tuko pamoja. Ni tendo la maana mno na haibagui. Hata pale inasema tujikague, haibagui. Bwana asifiwe. Haibagui. Tunapoangalia neno hili au meza ya Bwana, na tunaita ni kama ushirika huu wa meza ya Bwana. Ushirika ni kila hii peke yangu sina ushirika. Bwana asifiwe. Nikifanya hii communion ati mimi peke yangu nafanya, sina ushirika. Bwana asifiwe. Inahitaji nishiriki na huyu na yule. Bwana asifiwe. Si nitende kama nimejificha, la hasha. Ni ya hadhara, ni ya hadhara, ionekane kabisa vile ilivyo. Bwana asifiwe. Jambo hii tunapoangalia hata katika maandiko inafanya ama inatokea ama ni tukio linalotukia immediately ama wakati ule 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 tunashiriki meza. Bwana asifiwe. Hiyo act tu, kutenda kule tu, Inatuleta kwa pamoja zaidi kuliko mbeleni. Bwana asifiwe. Meza hii sitaki kuweka jambo fulani tulikuwa tunaona, lakini nikisema hivyo unajua au penda kucheka. Sandra na Kelvin wanapenda kucheka. Pale acha niache kuingia hapo, unajua watacheka bado. Pale tulikuwa tunaangalia sana, uangalifu sana katika hii meza ya Bwana. Bwana asifiwe. Si hapa bali tulikuwa. Unaona mtu wakati wa kula ile meza ya Bwana, mtu amepondeka moyo kabisa. Bwana asifiwe. Huyo mtu, mimi sikuwa Mkatoliki, lakini nilikuwa napeleka wale walikuwa Katoliki. Bwana asifiwe. Nilikuwa naona huyu mtu, naona huyu mtu kile anaona mimi sioni. Naona washaanza kucheka, walikuwa na mjua ni nani. Huyo mtu alikuwa amekaa anaangalia juu, mimi na mstadi nini anaona mimi sioni huyu mtu. Manake amepinda shingo hivi. Na akikula kuna jinsi na namna anapotembea bana, hata ni kama hata huwezi sikia viatu vyake bana. Na alikuwa na ndevu. Mpaka nikawa nataka kujua huyu mzee nini anaona. Manake ametazama mahala fulani, palikuwa ndio na sanamu, anaangalia. Bwana asifiwe. Na kila mwenendo wake unabadilika. Bwana asifiwe. Nilipoanza kuelewa na kufahamu huyu ndugu amezama katika ushirika ule. There's no joke. Bwana asifiwe. Hapa hakuna mchezo aina wowote pale. Haleluya. Manake nilikuwa naona anabadilika. Si ni kweli brother? Unamkumbuka? Unamjua? Sikumbuki jina lake.
Alikuwa huko mara mingi.
Alikuwa kila na kwa Father alikuwa nani, Father nani yule?
Kina Father Pierre.
Pierre. Father Pierre. Bwana asifiwe. Na ni hata unamuona huyu mtu alikuwa anashinda mafadha. Bwana asifiwe. Kwa unyenyekevu na uungu. Haleluya. Yeye alikuwa na keti ndio anavaa mavazi marefu. Lakini kwa mtazamo wangu mimi mwenyewe na vile Father hapa anafanya, hafanyi kama huyu mtu. Anafanya nipende Mungu. Bwana asifiwe. Lakini at the same time nilikuwa nasikia kucheka kwa sababu yeye anabadilika, anaanza kutembea vingine. Bwana asifiwe. Haleluya. Anaanza kuwa na mwenendo mwingine, si hapa. Ikanipendeza. Bwana asifiwe kanisa. Lakini hebu tujiulize, tuweza kweli kumsaliti Kristo Yesu, yeye yule aliyetufia, yeye yule ambaye ni muumba, mwana wa Mungu aishie? Haleluya. Bwana asifiwe. Manake hii tendo inakuja tu wakati tunafanya nini? Tunakula mkate wa Bwana ama Lord's Supper. Bwana asifiwe. Hebu tusome hapo Acts, Matendo. Matendo 2. Bwana asifiwe. Nataka tusome hapo 2:37 mpaka 42. Matendo 2:37 mpaka 42.
Na rĩrĩa maiguire ũhoro ũcio-rĩ, magĩthecwo ngoro-inĩ, makĩũria Petero na atũmwo arĩa angĩ atĩrĩ, Ariũ a Awa, tũgũgĩka atĩa? Nake Petero akĩmera atĩrĩ,
Oh, sorry, 36 mpaka 42. Sorry. So pole. 36 mpaka 42.
tondũ wa ũguo andũ othe a Isiraeli nĩmakĩmenye oki atĩ Jesũ oro ũcio inyuĩ mwambithirie mũtĩ igũrũ nĩwe Ngai atuĩte Mwathani ona Kristo.
Amen.
Na rĩrĩa maiguire ũhoro ũcio-rĩ, magĩthecwo ngoro-inĩ, magĩkĩũria Petero na atũmwo arĩa angĩ atĩrĩ, ariũ a Awa, tũgũgĩka atĩa? Nake Petero akĩmera atĩrĩ, mwĩrirĩriei mũcoke mũbatithio o mũndũ o mũndũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Sorry. Nake Petero akĩmera atĩrĩ, mwĩrirei mũcoke mũbatithio o mũndũ o mũndũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩguo muoherwo mehia manyu, na nĩ mũkũheo kĩheo kĩa Roho Mũtheru, nĩgũkorwo nĩ inyuĩ na ciana cianyu kũheo kĩheo kĩa Roho Mũtheru, nĩgũkorwo nĩ inyuĩ, sorry, nĩgũkorwo nĩ inyuĩ na ciana cianyu mwĩtĩirwo kĩĩranĩro kĩu, mwĩrĩirwo kĩĩranĩro kĩu ona arĩa othe marĩ kũraya, gwata arĩa othe Mwathani Ngai witũ ageta moke harĩ we. Agĩkĩheana ũira na ciugo ingĩ nyingĩ, Ngai witũ ageta moke harĩ we. Sorry, agĩkĩheana ũira na ciugo ingĩ nyingĩ, akĩmahatagĩrĩria na akĩmeraga atĩrĩ, wĩhonokiei kũrĩ rũciaro rũrũ ruogomu. Hĩndĩ ĩyo arĩa metĩkĩrire ũhoro wake makĩbatithio, na mũthenya ũcio hakĩongerereka andũ ta 3,000. Nao magĩikara magwatĩirie ũrutani ũrĩa wa atũmwo, me ngwatanĩro nao ũhoro-inĩ wa kwenyũra mũgate ona wa kũhoya.
Amen. Soma.
Basi nyumba yote ya Israeli na wajue yakini ya kwamba Mungu amemfanya Yesu huyo mliyemsulubisha kuwa Bwana na Kristo. Walipoyasikia haya, wakachomwa mioyoni mwao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wamjie. Akawashuhudia kwa maneno mengine mengi sana na kuwaonya akisema, jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi. Nao walipolipokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000. Wakawa wakihudumu katika fundisho la mitume,
Wakidumu.
katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kuumega mkate na katika kusali.
Bwana asifiwe. Basi nyumba yote ya Israeli na wajue yakini ya kwamba Mungu amemfanya Yesu huyo mliyemsulubisha kuwa Bwana na Kristo. Bwana asifiwe. Haleluya. Hebu angalia jambo hilo dada na ndugu. Basi nyumba yote ya Israeli na wajue yakini for sure ya kwamba Mungu amemfanya. Bwana asifiwe. Mungu ndiye amemfanya Yesu huyo mliyemsulubisha kuwa Bwana na Kristo. Haleluya. Kwa hivyo Yesu Kristo hajajisimamisha, hajajiteua. Bwana asifiwe. Ameteuliwa, amefanywa kuwa Bwana na Kristo, mtiwa mafuta wake Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya yale yote ambayo amepitia. Bwana asifiwe. Tazameni niwaambie leo hii. Maandiko kuna mahali imetuambia hivi. Eti 2% hao wamepeanwa kwa shetani. Bwana asifiwe.
2/3. Lakini kuna hii 1% ambao Mungu amepitishia katika shida. Bwana asifiwe. Hiyo 1%, 2% imepeanwa kwa shetani. Haleluya. Lakini hii 1% tatu, Bwana ya hiyo tatu, yani theluthi ya hiyo tatu, hao ni wale Mungu Baba amesafisha kama dhahabu. Bwana apewe sifa. Wale watakaokuwa wakimuita anashuka kama umeme. Bwana asifiwe. Eti amewasafisha kwa ajili, amewapitishia katika tabu, amewapitishia katika dhiki. Bwana asifiwe. Kumbe tabu zetu na shida zetu na ukosefu wetu ni ushindi na ni kuoshwa, ndiposa tufikie ule utukufu. Je, hujui hayo leo hii? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Shida zetu, kukosa kwetu, kulaaniwa kwetu, kutukana kwetu, kumbe huko kupajiwa au kuoshwa kwetu ndiko kunatufanya tuitwe masihi wake Mungu, watu wa mafuta, si ndio? Huko ndiko kunafanya. Bwana asifiwe. Ayubu, shida zake zote, ukosefu, kukosa na kila kitu, Mungu alisema huyo ndiye nitakayemridhia, na huyo ndio mtu mtakatifu hata akiwa na magonjwa yake. Bwana asifiwe, aliyepita katika tabu. Haleluya. Yesu Kristo kwa ajili ya kutabishwa kule alitabishwa, ndiposa mimi na wewe leo hii tupokee wokovu huu. Bwana asifiwe. Aliona mangapi ndiposa Mungu amfanye Bwana na Kristo. Haleluya. Kuna jambo katika hii. Bwana asifiwe. Kwa sababu hapa mwisho nitaibuka mshindi. Hapa mwisho kuna kutiwa mafuta. Hebu tazameni katika hayo maandiko. Walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Si wamesikia? Huyu mliyemsulubisha, Bwana apewe sifa, amefanywa tayari kuwa Bwana na nini? Na Kristo. Jambo hilo inachoma. Yes, huyo mtu mliyemtendea haya, huyo mtu mliyemfanyia hivi, huyu dada ulipomfanyia hivi, leo hii ndiye mtawala, kwa sababu already amesafishwa. Amen. Amebeba every load, kila mzigo ameubeba mabegani mwake. Na katika shina la Yese kutatokea chipukizi. Bwana apewe sifa, atakayeitwa Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Na juu ya mabega yake atakuwa nini? Atabeba ufalme. Bwana asifiwe. Hiyo ni unabii. Bwana asifiwe. Na atabeba. Kwa hivyo unabii huu kutoka pale mwanzo, hata ule wa Isaia wa kusema eti bikira atachukua mimba na atazaa mwana, na huyu mwana ataitwa Masihi. Bwana asifiwe. Au ataitwa Emmanuel. Unabii ukatimia. Bwana asifiwe. Isaia aliona hata kabla Yesu kuzaliwa ati bikira atachukua mimba. Haleluya. Na huyu mwana hakimbii kwa sababu ameambiwa kifo, kwa sababu ameambiwa kuna shida. Lazima atimize kile alikuja kutimiza hapa. Hata wewe leo hii dada na ndugu, wacha utimize kile Mungu amesema utatimiza hapa, pale uibuke mshindi. Bwana asifiwe. Sio kunugunika. Mungu alimaliza wana wa Israeli sababu ya kunugunika. Bwana asifiwe. Haleluya. Hawa wanauliza, walipoyasikia mambo haya walichoma mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Kwa sababu wameona hapa kuna jambo fiche. Petro akawaambia, tubuni, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Hebu angalia. Bwana asifiwe. So Mimi na wewe wamechomwa mioyo yao, wanamuuliza Petro na mitume wengine, tutendeje basi? Yes, tulimsulubisha kweli, tulisema apigwe mawe, tukasema tusulubiwe pale msalabani. Petro aliwaambia tubuni, tubuni mkabatizwe, mkisha tubu batizweni kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo. Huyu Mungu amemfanya kuwa nani? Kuwa Bwana na Kristo. Bwana asifiwe. Tubuni kwake na mbatizwe kwake, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Mtubu, mbatizwe kwa jina lake Yesu Kristo. Kumbe hapa kuna kipawa cha Roho Mtakatifu baadaye. Haleluya. Hata pale ninachomwa, mlimfanya hivi, mlimtendea hivi, mlimtemea mate, mkambadilishana na ule Baraba mwizi. Haleluya. Leo hii tufanye nini? Leo hii twende wapi? Paulo na mitume tutafanya nini leo hii? Tubuni, tubuni, tubuni tu. Bwana asifiwe. Na tubatizwe tuweze kupokea kipawa cha Roho Mtakatifu wa Bwana. Haleluya. Kumbe huyu Masihi yeye yule twenda kula mwili wake na damu yake, na hiyo damu yake imebeba nini? Ondoleo pia la dhambi. Bwana asifiwe. Haleluya. Ndio hii tunasimamisha hapa leo katika ondoleo la dhambi, kwa sababu tutaondolewa dhambi zetu, kwa sababu hii ndiyo agano jipya. Ile ya kale imekuwa kuukuu. Haleluya. Ile ya kale imekuwa kuukuu, lakini hii ndio agano jipya. Bwana asifiwe. Oh Lord, tuhurumie. Haleluya. Akasema nini? Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu. It is not for anybody else, kwa sababu yetu. Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Haleluya. Si vile watu sema hapa ati wokovu ni kujipeleka, nilijipeleka. Bwana apewe sifa. Hiyo ni matusi. Haleluya. Bwana asifiwe. Unajiningua ningua, hukujipeleka, uliitwa. Maandiko imetuambia hivyo. Bwana asifiwe. Haleluya. Maandiko yasema ulipendekezwa na Bwana kwa Mungu. Bwana asifiwe. Sio ulijipeleka. Hiyo huwa ni matusi, kwa sababu in other words, watu wengi sana kwa kanisa hutaka kutukana wahubiri. Sio lilileta kwa wokovu. Bwana asifiwe. Haleluya. Nimewafungulia hivyo hayo leo hii. Haleluya. Utaka kutukana wahubiri, sio ulileta kwa wokovu, sikukuleta. Bwana asifiwe. Lakini nilikuhubiria. Bwana asifiwe. Kwa ahadi hii kwa ajili yenu na watoto wenu na kwa watu wote walio mbali, kwa wote watakaoitwa na Bwana wa Mungu wamjie. Bwana asifiwe. Watakaoitwa na Mungu wamjie. Bila kuitwa ndugu na dada huwezi kuwa hapa. Lakini uliyeitwa ili umjie Bwana Mungu utakuwa hapa. Na ndiposa leo hii tuko hapa katika kusanyiko hili in unity. Hallelujah. Let us not, tusije tukavunja huo uhusiano wetu na Mungu wetu aishie milele na milele. Bwana asifiwe kanisa. Akawashuhudia kwa maneno mengi mengi sana na kuwaonya akisema, jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi. Haleluya. Akawashuhudia maneno mengi mengi sana na kuwaonya akisema, jiokoeni. Hata leo hii dada na wewe jiokoe na kizazi hiki kimejaa na ukaidi, chenye ukaidi, mtu mkaidi. Bwana asifiwe. Chagua. Bwana asifiwe. Manake wengi sana, wengi mno utakana hata kuambia habari ya wokovu, atakwambia mrudie Mungu, atakwambia jina lake ni nzuri, sijue majina yote, Hata kuambia kula kunywa mwili wake na kule damu, kunywa damu yake. Bwana asifiwe. Hawatanena. Hallelujah. My Lord, Bwana asifiwe. Hebu sikia neno. Nao waliolipokea, sikiza, waliolipokea neno lake Paulo wakabatizwa. Bwana asifiwe. Hebu angalia neno vile laokoa. Hebu angalia kuhutubia tu watu laokoa. Amen. Nao waliolipokea neno, kwa sababu kuna wale ambao hawakupokea, wale kuna hiyo inamaanisha kuna wale ambao hawakupokea, wale waliolipokea. Bwana apewe sifa. Neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kwa Kristo Yesu kuna uzao. Bwana asifiwe. Kuna uzao, kuna kuongezeka, si kupunguka. Bwana asifiwe. Sikia neno hilo bwana na dada. Waliosikia, waliopokea neno lile wakabatizwa. Wale walichomwa mioyo yao walibatizwa. Bwana asifiwe. Na inaniambia hivi, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000. Nyumba ya Mungu ikawa na uzao kwa ajili tawi lisilozaa kukatwa na kutupwa motoni. Bwana apewe sifa. Sasa tawi hili liko na uzao wa watu 3,000. Bwana asifiwe. Waliosikia neno lile na wakalifuatilia na wakasikia kweli tutatoka katika hili janga, kumbe ni dhambi na makosa na maovu, tutubu, tukiri. Haleluya, tupokee kipawa hiki, na nyumba ya Mwenyezi Mungu ikazidi kukua. Bwana asifiwe. Haleluya. I remember tulikuwa kule, Bwana alisema nini? Hakuna maskini hapa, waambieni watubu. Mwingine akauliza labda kwani tutakaa tukitubu tu. Haya, tubu, Mungu akuongezee. Haleluya. Wakatubu, wakabatizwa, wakaongezeka watu wapata 1,000. Bwana akasema waambie watubu, hakuna maskini, ndiposa atuongezee. Bwana asifiwe. Atutoe katika umaskini, atuongezee. Wakawa, hii ndio tamu zaidi, wakawa wakidumu katika fundisho la mitume. Kwa hivyo fundisho la mitume, mahubiri ya mitume, neno la mitume walilifuatilia. Bwana asifiwe. Wakawa wakidumu katika fundisho lao la mitume. Hawakusikia mafundisho mengine ya kishetani. Hawakwenda kutafutilia kule kwenye street ama kwenda kuuliza wewe unaonaje? Mafundisho ya mitume na katika ushirika, that union. Bwana asifiwe. Katika ushirika na katika kumega mkate na katika kusali. Bwana asifiwe. Na mimi nanena kuhusu nini? Kuvunja mkate leo hii. Bwana asifiwe. Kumbe walipozidi kuongezeka, wakawa walidumu katika ile ile fundisho. Yesu Kristo kutoka pale mwanzo alisema, huu ndio mwili wangu. Bwana apewe sifa, utakaotolewa kwa ajili yenu, na hii ndio damu yangu. Bwana apewe sifa, itakaomwagika katika agano jipya. Bwana asifiwe. Hawa wakadumu na kutenda vile vile walivyofundishwa. Hawakugairi, hawakuongezea wala kutoa toa. Bwana asifiwe. Na katika ushirika, Bwana asifiwe, wakashiriki, they kept on, wakasoldier on. Na katika kumega mkate hawakuacha kumega mkate. Haleluya. Hawakuacha kumega mkate, na katika kusali wakazidi kuomba. Bwana asifiwe. Na ndipo unaona uzao wake Yesu Kristo unazidi kuongezeka. Uzao wake Yesu Kristo unazidi kuongezeka. Msichomeke mioyo yenu kwa ajili ya fulani yako na utajiri. Bwana asifiwe. Omba na utapewa. Huyu Yesu ambaye leo hii tunamkumbuka, yeye ndiye anatupatia. Kusingekuwa nayo, kusingekuwa na njia, tungelishajua hakuna njia. Bwana asifiwe. Mbona jana, mbona juzi, mbona miaka hii imepita ilikuwa hauwezi? Mbona leo hii umesema Bwana wa majeshi ameniwezesha? There is something kwa Kristo Yesu. Kuna jambo ndani yake. Bwana asifiwe. Kuna mlango hata tujagusa. Kuna mlango ambao tujagusa. Kuna mlango ambao hata hatujabisha. Maanake hata maandiko inasema hata sasa hamjaomba kitu na unanungunika. Hata mjaomba. Haleluya. Hata mjaomba. Maandiko imesema hivyo. Hata mjaomba. Haleluya. Na yuko tayari kupeana. Believe me you my dear people. Eti Mungu wetu Baba yetu wa milele na milele anasikia neno hili leo hii tukilihubiri. Bwana asifiwe. Je, tukoje mwili mmoja leo hii? Tukoje mwili mmoja? Kwa sababu sisi wote ushiriki mkate pamoja ni kujibu. Bwana asifiwe. Leo hii tukoje basi mwili mmoja? Nini inatufanya tuwe mwili mmoja? Ni kwa sababu sisi wote tunashiriki katika kuvunja huu mkate, tunakuwa mwili mmoja. Bwana asifiwe. Na tunaposhare mkate huu wa Bwana au meza hii ya Bwana wetu Yesu Kristo, yaonyesha kwamba tuko wamoja katika huo mwili kuliko wakati nakula peke yangu. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Jambo hili ni dhahiri kwa sababu tu viungo, lakini mwili ni mmoja. Haleluya. Sisi twashiriki kwa pamoja kwa kula huu mkate au kumega huu mkate, na tunaposhare mkate huu wa meza ya Bwana tunakuwa mwili mmoja ambaye kwa pamoja tumeunganishwa kwa Kristo Yesu. Bwana asifiwe. Na tunapoendelea kula na kunywa kwa pamoja, twasema jambo, tunatangaza jambo. Wakati tunapoendelea kula na kunywa, tunatangaza jambo, tuko pamoja, si kitu kimoja, tuko wamoja. Bwana asifiwe. Kwa sababu tunashiriki. Bwana asifiwe. Siku nyingi twala twanywa mwili wa Kristo na kunywa damu yake Yesu Kristo, lakini leo hii wacheni tuwe na ufunuo. Habari na kupokeza ni ufunuo. Bwana asifiwe. Sasa tutoke pale kwa maziwa tuwe na ufunuo, nipate kuelewa, nipate kujua. Bwana asifiwe. Haleluya. Yatuonyesha tuko mwili moja ambao tumeunganishwa ama tumeshikamanishwa kwa Kristo Yesu. Na wakati tunakula na kunywa tunasema sisi ni wamoja. Bwana asifiwe. Na hapa ndipo tunasimamisha ile ambayo tumesoma pale katika Matendo ya Mitume 2 hapo 42. Bwana asifiwe. Haleluya. Hapo ndipo inakuja inaleta 42 kwa sababu tunatenda vile vile. Haleluya. Wakati unakunywa na kula, na sitakosa kusema hivyo, wewe mwenyewe ni taarifa unaandika ama unapeana. Bwana asifiwe. Ni taarifa. Taarifa kwa jinsi gani au kwa namna gani?
Unafanya taarifa. Bwana asifiwe. Haleluya. Wakati unakunywa na kula mwili wa Kristo, wewe unafanya taarifa yako. Na nitakwambia leo hii, wakati unafanya hivyo vyote, unakuwa mhubiri. Bwana asifiwe. Unahubiri. Wacheni niwaambie, kuhubiri si kuja hapa tu. Unahubiri. Bwana asifiwe. Wakati unakula na kunywa damu ya Kristo Yesu, wewe ni kufanya unafanya taarifa, na wewe unakuwa mhubiri. Dakika hiyo unapofanya vile, haleluya, kwa sababu already unahubiri na kudeclare, umetangaza kifo chake Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Na kufufuka kwake Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Si umehubiri? Manake amesema fanyeni hivi mpaka nitakaporudi. Akirudi utafanya hivyo. Bwana asifiwe. Hallelujah. Thank you Father. Bwana asifiwe. Hatutafanya hivyo. Sasa unahubiri. Unahubiria yeye yule ambaye hajui, yeye yule hata haelewi. Bwana asifiwe kanisa. Hallelujah. Unatangaza kifo chake Yesu Kristo mpaka atakaporudi. Na tunasema mambo mawili tu na sio mengi. Bwana asifiwe. Alikufa kwa ajili yetu. Amen. Alikufa kwa nani? Kwa ajili yetu, na atarudi, ataturudia sisi tena. Bwana asifiwe. Alikufa kwa ajili yetu na ataturudia sisi. Bwana apewe sifa. Haleluya. Ama tunatangaza kurudi kwake. Hiyo si kuhubiri, tumehubiri kila mmoja. Manake tumeshiriki. Bwana asifiwe. Haleluya. Hubirini. Manake amesema kupeana hotuba ni kwema. Bwana asifiwe. Kwa sababu umesema nitakula, nitaunywa, nitakunywa damu yake Yesu Kristo mpaka kuja kwake. Haleluya. Manake nimetangaza yeye alinifia, alitufia msalabani Calvary, na atatujia tena wakati wa kuja kwake. Bwana apewe sifa. Atakuja kwa ajili yetu tena. Bwana asifiwe. Ni lazima leo hii tufahamu ni nini inaendelea. Damu hii yake Yesu Kristo inakuosha, iko na kutakasa, iko na kuinua, iko na kufanya upya, maanake ni agano jipya. Bwana asifiwe. Na inakuinua na kukufanya kiumbe kipya cha kumtukuzisha yeye, sio mwanadamu. You are not doing it for a friend. Yeye asiyekubali wacha na akae. Bwana asifiwe. Wewe unasikia moyo wako kama vile hawa unasikia walifanya nini waliposikia habari, walichoma mioyo. Bwana asifiwe. Wakauliza, tufanyeje basi ndugu? Tubuni. Bwana apewe sifa. Mkabatizwe kwa jina lake yeye yule mliyemsulubisha. Haleluya. I love that, manake hakuwa sasa hivyo ndio walifanya. Bwana asifiwe. Na sisi leo hii katika jina lake Yesu Kristo tuwe wamoja katika ushirika huu wa Holy Communion. Bwana apewe sifa. Haleluya. Tunaweza chambua maneno mengi zaidi katika Biblia ambayo nimeangalia nikatazama nikaona wengi sana huja kula na kunywa pasipo kufahamu nini tulitendalo. Bwana apewe sifa. Sio jambo la kawaida, ni jambo la kutuumba sisi wenyewe. Bwana apewe sifa. Na bado nikuongezee, wakati shetani, ibilisi, joka zamani, muongo, pamoja na malaika zake, those demons, wanapoona mimi nakula mwili na kunywa damu ya Yesu Kristo, wacha nikutangazie leo hii dada, hawezi nikaribia. Hawezi nikaribia. Hata kukaribia. Atakujaje kwa Kristo akiwa ndani yako? Hawezi.
Atakujaje ndani yako wewe? Bwana apewe sifa. Nimekuambia wazi, kula kunywa, shetani hatakuona. Na unywe kwa imani. Manake alikufa kwa ajili yako na atarudi kwa ajili yako, mimi na wewe pia. Bwana asifiwe. Leo hii sio mambo ya eti eti, fahamuni muelewe, mkapate kujua. Bwana asifiwe. We are overtakers katika Kristo Yesu. Na atakuja ndugu yangu na dada zangu, atakupokelea mikononi mwake. Bwana asifiwe. Haangalii sura, haangalii mwili, haangalii familia au utajiri wako vile ulivyo dada. Bwana apewe sifa. Na ndiposa unaona nyumba ya Mwenyezi Mungu ina mazao mengi. Haleluya. Kwa ajili hatuendi kwa mwili, hata dakika hii shetani aibike. Haleluya. Nitakula, nitakunywa, nikimsubiri Bwana wangu atakapokuja. But I know Bwana already yuko ndani yetu. Amekuahidi, mimi ndani yako, wewe ndani yangu, naye kwa Mungu Baba. Haleluya. Hajaenda mbali. Haleluya. Haja kuachilia. Amen. Bwana ni sehemu yangu, rafiki wa karibu. Na akiwa sehemu yangu, ameenda wapi? Hakuna. Wewe ndio unayemwachilia. Wewe ndio unamwambia basi leo hii niondokee nipige matime. Haleluya. Bwana yu sehemu yangu wa karibu mno. Sijui wewe utatuelezea. Bwana asifiwe. Iko jambo nitaka tu kuangalia, na jambo nzuri sana, kwa sababu hawa enemy zetu hawakomi. Amen. Lakini tunapotazama enemy zetu hatutawakimbiza sana, kwa sababu washakimbizwa ya kutosha. Na mtafuata ile time niliambiwa. Bwana asifiwe. Ukisoma hapo 1 Corinthians chapter 11, sitaki kupitia hiyo time. 11, 1 Corinthians chapter 11, hebu soma 17.
No rĩrĩ, ha ũhoro ũyũ ngũmũtaarĩra rĩu, ndingĩmũgatha na nĩguo ũyũ, atĩ kũũngana kũrĩa mũnganaga gũtituĩkaga gwa kũmũguna, tiga o gwa kũmũthũkia. Tondũ rĩrĩ, wa mbere njiguaga atĩ rĩrĩa mũnganaga kĩũngano-inĩ gĩa kanitha, nĩmũgĩaga na njatũkano, na ũhoro ũcio ndũngĩaga, na ũhoro ũcio ndingĩaga kũwĩtĩkia rwere-inĩ rũmwe. Nĩ ũndũ gũtirĩ hingo thĩinĩ wanyu gũtangĩgĩa thiritũ cia kũhĩtithania, nĩguo kũhote gũkũũranwo andũ arĩa a ma arĩa mwĩ nao.
Amen. Soma hapo.
Lakini katika kuagiza haya siwasifu ya kwamba mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara. Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani nasikia kuna faraka kwenu, nami nusu na sadiki. Kwa maana lazima kuwapo na uzushi kwenu, ili waliokubaliwa wawe dhahiri kwenu.
Amen. Bwana apewe sifa. Hebu sikiza vile alivyoandika mwandishi. Lakini katika kuagiza haya si wasifu ya kwamba mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara. Bwana asifiwe. Na dada na ndugu, kusiwe hivyo ndani yetu. Bwana asifiwe. Haleluya. Ati lakini katika kuagiza haya si wasifu ya kwamba mnakusanyika si kwa faida wala kwa hasara. Bwana apewe sifa. Haleluya. Wacheni kusanyiko la Mungu Liwe kila wakati la faida. Bwana apewe sifa. Tukifaidishana sisi wenyewe kwa wenyewe. Bwana asifiwe. Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani, nasikia kuna faraka kwenu, nami nusu nasadiki. Alikuwa na sadiki 50-50. Bwana asifiwe. Nusu anasadiki, manake nasikia kuna faraka. Faraka katika muungano wake Yesu Kristo na katika ushirika wake Yesu Kristo umalizika wakati unafahamu na kuelewa ya kwamba Roho Mtakatifu yu ndani yako. Bwana asifiwe. Hapo ndipo farakano huondoka. Na farakano tu si ati ulitukanana. Farakano unaweza kuwa na farakano na ndugu yako au dada yako hapa hapa kwa sababu humpendi, wajisikia super. Hawa ni huyu ni maybe ananicheke. Bwana asifiwe. Hebu ikosekane. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa maana lazima kuwapo na uzushi kwenu, ili waliokubaliwa wawe dhahiri kwenu. Bwana asifiwe. Haleluya. Hebu elewa hiyo sentensi. Kwa maana lazima kuwapo na uzushi kwenu, lazima kuwapo na uzushi kwenu, mzozane, mfanyane, mwambiane hayo nayowaambia, ili waliokubaliwa wawe dhahiri kwenu. Bwana apewe sifa. Waliokubaliwa wawe iwe ni wazi, hawa wamekubaliwa, hawa hawajakubaliwa. Bwana asifiwe. Hebu nikuulize leo hii dada na ndugu, tuseme wakati unaona mtu wa Mungu, wewe ni mtu wa Mungu na hawezi kuencourage au kumwambia mtu mwingine, hebu acha hii, fata hii, upate hii. Lakini unaona huyu mtu anazidi kutumbukia, huyu mtu anazidi kuporomoka, huyu mtu hata hana sasa msingi, hana mjengo wowote. Bwana asifiwe. Na ili hali ungelimshika mkono na umuongoze, mpeleke, umuonyeshe, umwambie ndugu, dada katika Kristo Yesu, hapa usipite, pita hapa. Wewe utaki huyu mtu anawili kama wewe, hautaki huyu mtu asimame kama vile umesimama. Bwana asifiwe. Kwa sababu wewe mwenyewe tunasema kwamba umeshadhihirishwa. Okay, wewe ni mzuri, wewe umesimama vema, wewe utaenda mambo mazuri, siwezi nikakushtaki dada, siwezi nikakuhukumu. Bwana asifiwe. Lakini naye huyu mbona mwataka tumhukumu? Mungu, maandiko imesema hivi, hata ikiwa ni dada yenu au ndugu yenu aliyepotea, mrejezeni kwa amani. Bwana apewe sifa. Mrejezeni kwa amani na kwa upendo. Haleluya. Karibishe, furahia kumuona, lakini sio uzushi. Kuna watu hawezi shinda mchana mmoja bila uzushi. Bwana asifiwe. Kutoka asubuhi, hata labda unaweza kuwa unakula sakramenti hapa leo hii, labda unaongea ule ule ule. Bwana asifiwe. Haleluya. Ai, tuache bwana. Bwana asifiwe. Tuweni wenye watu mioyo miepesi. Haleluya. Ukisoma hapo 20 hapo tu, ruka usome 20, atasema nini? Mnapo 20 tu hapo.
No tondũ wa ũguo-rĩ, hĩndĩ ĩyo mũnganĩte kũrĩa irio cia Mwathani gũtingĩhoteka, nĩ ũndũ mũkĩrĩa-rĩ, o mũndũ ahiũhaga gũthara irio ciake mwene, mũndũ ũmwe agagĩikara o ahũtiĩ, ũngĩ agakorwo arĩtwo.
Amen. Hebu soma kwa Kiswahili.
Basi mkutanikapo pamoja, haiwezekani kula chakula cha Bwana, kwa maana kila mmoja
Tangulia.
hutangulia kutoa chakula chake katika kule kula, hata huyu ana njaa na huyu amelewa.
Bwana asifiwe. Eti basi mkutanikapo pamoja haiwezekani kula chakula cha Bwana, kwa maana kila mmoja hutangulia kutoa chakula chake katika kule kula, hata huyu ana njaa na huyu amelewa. Bwana asifiwe. Haleluya.
Kwa hivyo tunaambiwa nini hapo? Tuweni watu wako na order. Bwana asifiwe. Watu orderly. Amen. Watu wa kusubiri, mtu ako na subira. Bwana asifiwe. Si tuwe tukienda au kukimbilia au kutawanyika ama kufanya jambo ambalo sio nzuri machoni pa Mwenyezi Mungu, au kuoneshana ile pupa ya kwenda kula. Bwana asifiwe. Tuwe watu wavumilivu, watu wa kungojea, wamngojeao Bwana. Bwana apewe sifa mpaka wakati wake uwadie. Amen. Haleluya. Ni mambo mengi ambayo yamegusiwa katika Biblia leo hii na dakika hii. Hata ukiendelea tukisema hapa, hata ukisoma hapo 23, lakini tusizidi tukisoma 23 ndio tuingie katika meza ya Bwana. Bwana asifiwe. Saa 7 imefika. Haleluya. Bwana asifiwe. Utasikia inasema hivyo 23. Kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa ninyi, ya kwamba ya kuwa Bwana Yesu usiku ule aliyotolewa alitoa mkate. Bwana apewe sifa. Wakati ule aliyotolewa alitoa mkate. Wakati ule alikuja kwa nini? Ili aje achukuliwe. Bwana apewe sifa. Naye akiisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Bwana asifiwe. Inasema tu vile tulikuwa tumesoma pale awali katika Luke 22 kutoka 19 mpaka hapo 22nd. Bwana apewe sifa. Hapo ukisoma pia, ukisoma hapo chapter 1 Corinthians 10 usome 16 mpaka 17, inakwambia jambo lingine. Hebu soma brother. Hapo 10 16 mpaka 17. Hapo tu 1 Corinthians 10 16.
Atĩrĩ, gĩkombe gĩa kĩrathimo kĩrĩa tũrathimaga-rĩ, anga ti kĩa ngwatanĩro ya thakame ya Kristo? Na rĩrĩ, mũgate ũrĩa twenyũraga-rĩ, anga ti wa ngwatanĩro ya mwĩrĩ wa Kristo? Kuona atĩ mũgate ũcio nĩ ũmwe-rĩ, ithuĩ o gwatuĩka tũrĩ aingĩ-rĩ, tũrĩ mwĩrĩ oro ũmwe, nĩgũkorwo nĩ mũgate o ũcio ũmwe tũrĩaga ithuothe.
Amen. Hebu soma brother.
Kikombe kile cha baraka tukibarikicho, je, si ushirika wa damu ya Kristo? Mkate ule tuumegao, si ushirika wa mwili wa Kristo? Kwa kuwa mkate ni mmoja, sisi tulio wengi tu mwili mmoja, kwa maana sisi sote twapokea sehemu ya ule mkate mmoja.
Bwana asifiwe. Jambo hilo ni dhahiri kwetu leo hii, kwa ajili tunaona kwamba kikombe kile cha baraka tukibarikicho. Bwana apewe sifa. Kikombe hiki ambacho kiko mbele zetu leo hii, kikombe kile cha baraka tukibarikicho, je, si ushirika wa damu ya Kristo? Si ni ushirika? Amen. Na je, mkate ule tumegawa si ushirika wa mwili wa Kristo? Bwana asifiwe. Ni ushirika wa mwili wa Yesu Kristo. Manake ametuagiza hivyo. Kwa kuwa mkate ni mmoja ambao ni Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Sisi tulio wengi tu mwili mmoja, kwa maana sisi sote twapokea sehemu ya ule mkate. Haleluya. Sisi wote twapokea sehemu ya ule mkate katika ushirika huu, kwa ajili mkate ni mmoja na ni mwili wake Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Haleluya. Na Mungu awatende mema na mazuri, akiwabarikia kila jambo tutakalolitenda hapa siku hii ya leo, kwa ajili yeye mwenyewe alifanya hayo hayo. Bwana asifiwe. Wacheni dakika hii nitampokeza brother mmoja hapa aombe. Amen. Wawili.